Warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe wangu, nikianza na Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Abdallah Ndauga, mwenyekiti wa jopo la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Abdallah Bawazir ambaye ndiyo shekhe na mwalimu wa darasa hili, Sheikh Abdallah Haruna Nyumba ambaye ni imamu mkuu Masjid Qiblatain, na wote mliohudhuria hadhara yetu au hafla yetu tumeshafika, na hafla yetu ya kuhitimisha kitabu Al-Muntaqa ambacho kilikuwa kinasomeshwa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm alqiyamati Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا فرع ولا عتيرة، والفرع أول النتاج كان ينتج لهم فيذبحونه، والعتيرة في رجب، متفق عليه. Hadithi hii ya nambari 2521 ni katika hadithi nne zilizobaki katika mlango huu, mlango wa fara na atira. Hadithi kaipokea sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira radhiallahu anhu, na katika wapokezi wa vitabu akiwemo Alimamu al-Bukhari, Alimamu Muslim na Ahmad, muttafaqun alayhi. Tunakumbusha tu kwamba kaida ya mwenye kitabu hiki Majduddin rahmatullah alayhi, kaida yake ni kwamba akisema hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ana maana kwamba hadithi hii kaipokea na kaiandika Imamu Bukhari katika kitabu chake na vile vile Muslim na Imamu Ahmad, tofauti na tulivyozoea katika Bulughul Maram na vitabu vinginevyo kwamba tukisema muttafaqun alayhi anakusudiwa ni Bukhari na Muslim. Hapana, kaida hii tunayoitumia hapa ni Al-Majdu Majduddin Abul Barakat ambaye ni mtunzi wa kitabu hiki Muntaqa al-Akhbar. Hadithi hii inazungumzia kwamba la faraa wala atira, hakuna kitu fara wala atira. Katika darasa zilizopita tumefasiri neno hili fara kwa tafsiri ambayo kaifasiri alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi, na ndiyo jamhuri, kwamba makusudio ya fara hapa ni kwamba watu wa jahilia katika zama hizo walikuwa na utaratibu, ngamia yule ikiwa ndio mimba yake ya kwanza akizaa mtoto, basi mtoto huyo hutolewa sadaka, pakachinjwa mnyama ngamia huyo, na nyama ikatolewa kwa mafakiri na watu tofauti, lakini katika jahilia kwa lengo la kutaka ridha ya masanamu yao, na pia walikuwa kitawasal na masanamu hayo kwamba ngamia yule apate baraka na mama aliozaa mtoto huyo apate baraka. Hii ilikuwepo katika wakati wa kijahilia. Kisha akasema la far'a wala atira. Neno la pili atira, kwa lugha nyingine inaambiwa arrajabia, yaani kwamba katika jahilia walikuwa Makuraishi wana utaratibu wa kuchinja kila kumi la mwanzo katika mwezi wa Rajab, maana walikuwa wao na tabia kuadhimisha siku hizi tukufu tunazoadhimisha sisi. Basi ikifika mwezi wa Rajabu katika kumi la mwanzo wanachinja mia na kutoa sadaka, lakini walikuwa kutoa kwa kuridhisha sanamu lao. Haya mambo yalikuwepo katika jahilia. Sasa ulipokuja Uislamu Watu wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na sisi tufanye faraa, yani tutoe mnyama sadaka kila ngamia anapokuwa anazaa mimba yake ya kwanza, na sisi tutabaruku. Hawa Waislamu sasa katika swadrul Islam, katika mwanzo wa Uislamu, lakini wao hao hawakufanya kwa lengo la kuridhisha sanamu. Hawa ni Waislamu wanatawassal kwa ibada hii ya kuchinja na kutoa sadaka na kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ikaitwa ni faraa. Ama atira hiyo ya kuchinja katika mwezi wa Rajabu katika kumi la mwanzo, nao vile vile masahaba wakauliza, je, na sisi tunaruhusiwa? Wakapewa ruhusa kufanya hivyo, kuchinja katika kumi la mwanzo katika mwezi wa Rajab au kuchinja katika munasaba wowote katika miezi yote. Haya mambo yalikuwepo katika jahilia, Uislamu ukathibitisha hivi. Sasa katika hadithi hizi tunayosoma, kabla hapo tumesoma nyuma kule hadithi ma 2517, ikawa hadithi hiyo ni dalili ya kwamba jambo hilo linaonyesha kwamba amri ilikuwa ni wajibu. Jambo hili la kuchinja kwa ajili ya mnyama wa kwanza kuzaliwa au kwa ajili ya Rajabu ilikuwa ni amri, ikawa ni wajibu. Lakini baadaye katika hadithi, kama tunakumbuka, tulisoma hadithi ya nambari 2519, hapa mtaiona hii hadithi inasema ni khiari kufanya hivyo. Sasa napozikusanya hadithi mbili hizi ikajulikana kwamba kumbe amri ile haikuwa ya wajibu, ilikuwa ni amri ambayo ni ya nadbu, mustahabu. Kwa hiyo ilikuwa anayo nafasi mtu katika sunna kufanya hivyo katika sadru Islam, katika mwanzo wa Uislamu. Lakini leo sasa tunasoma hadithi ambayo inagongana na yote haya tuliyosema, inagongana ile hadithi ya kwanza tuliyoitaja na hii hadithi ya pili ambayo inasema ana khiari yake mtu kufanya hivyo. Hadithi hii ambayo tunayosoma sasa hivi, na ndio tunakusudia kufunga kitabu hichi sehemu ya kwanza kwa hadithi hizi nne, nasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la far'a, kwamba akapiga marufuku Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu far'a, hakuna kuchinja, usuna huo wa kuchinja kwamba eti mnyama tu anapozaa mimba ya kwanza itolewe sadaka kwa munasaba huo. Hilo kalifuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kisha akasema wala atirata, wala hakuna kitu atira, kwamba kila ikifika Rajabu kumi la kwanza umchinje mnyama kwa ajili ya kutoa sadaka, kuwapa fukara na wengineo. Hapa hadithi tunaona kwamba zimekutana hadithi tatu. Hadithi ya kwanza inaonyesha ni wajibu kufanya fara na atira, na hadithi ya pili ambayo ni katika kitabu hii kuna hadithi mbili zinazungumzia kitu kimoja, kwa na khiari mtu akitaka kufanya hivyo basi ni mustahabu, anaweza akafanya. Tukasema kwamba zimejumuisha hadithi mbili hizi, ikaonekana amri hii ni amri ya sunna, si kwamba ni wajibu. Lakini haya sasa, huko hadithi hii, ngoja nimalize mpaka mwisho. Wa fi lafdhin annahu naha, kwamba kakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anil far'i wa atira, kakataza hiyo far'a, yule mnyama tuliomsema anachinjwa kwa ajili ya mimba ya kwanza kuzaa ngamia, na atira ambayo kwa lugha nyingine tunaita rajabia, kalikataza hilo, kayakataza haya mawili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha katika hadithi ya mwisho 2524, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la far'a wala atirata. Ni yale yale. Hapa pametokea ikhtilafu baina wanazuoni, nini hukumu ya far'a na hukumu ya atira. Jamhuri ulama, walio wengi katika wanazuoni wa fiqhi wa madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Malik rahmatullah alayhi, wanazuoni katika fiqhi wa madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, hawa ndio tunawaita jamhuri. Kwa kaida tukisema jamhuri ya kifiqhi ni kwa maana kwamba hawa maimamu wakubwa ambao wana wanafunzi wengi na madhehebu yao yameenea sana, wakizidi upande mmoja unaambiwa kauli hii ya jamhuri. Wakiwa huku kuna Shafi'i, kuna Hanafi na Hanbali, hii ni jamhuri. Maliki hayupo katika jamhuri, au Maliki, Shafi na Hanbali, Ahmad hayupo, inaambiwa hii. Yani walio wengi katika hao maimamu wanne tuliowazoea, kauli yao hao huambiwa kauli jamhuri.
Wengine mnaisikia sana kauli jamhuri, kauli jamhuri, kutokana na kwamba ni watu ambao wao ni mujtahidina na wako katika karne nzuri na ni watu ambao wana wafuasi wengi, mpaka ikifikia kauli hapo kwako ujue imepitiwa na wengi katika wafuasi wa madhhab. Sasa jamhuri hapa wakasema kwamba kwa sababu zimegongana hadithi mbili hizi, hadithi tatu hizi, ile inayosema ni wajibu imefasiriwa kuwa ni sunna, umebaki usunna, na hii hadithi inaipinga katika muungano huu ni vipi? Jamhuri wakasema hapa kuna kitu kinachoitwa nasakh. Ile amri ya kwanza kwamba ilikuwa ni sunna kuchinja kwa ajili ya mimba ya kwanza au kwa ajili ya Rajabu ilikuwepo, kisha ikafutwa, ile ni mansukhi. Na hadithi nasikhi ni hii hapa ambayo tumeitaja, hadithi nne zilizozitaja hivi sasa. Lakini katika madhhabu ya Imamu Ahmad, Imamu Shafi rahmatullah alayhi, na akaunga mkono na Imamu al-Baihaqi katika wafuasi wake, muhadithi mkubwa, wao wakasema hapana, hapa naskhi haijakamilika, kwa sababu katika kaida naskhi inatakiwa iwe ina tarikhi. Kuungana hadithi mbili ni utaratibu wa mustalahi. Kwanza tunajaribu kufanya aljamu baina alahadith, ikiwa haikuwezekana sasa ndio tunaangalia tarikhi. Ikipatikana tarikhi sasa naambiwa iliyotangulia ni mansukhi, inayokuja nyuma ni nasikh. Sasa hapa hakuna tarikhi, hakuna tarikhi inaonyesha kwamba hadithi hii ya Abu Huraira imekuja nyuma ikawa na uwezo kuvunja ile hadithi ya Mikhnasi ambayo ipo katika hadithi ya kwanza katika mlango. Kwa hiyo wao wakasema hakuna nasikhi hapa. Masala haya bado yapo, lakini yangali katika istihbabi, ni mustahabu. Hayo ni maneno yake mwenyewe Alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi, na vile vile Alimamu Al-Baihaqi akaunga mkono, na katika matabiina pia wako waliounga mkono hivyo vile vile. Kwa hiyo kwa khilafu imetokea baina ya jamhuri na upande Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi. Sasa hawa wanasema kwamba hata hivyo, katika hawa wametegemea dalili ya kwamba ni mansukh kutokana na kaida kwamba hii imetangulia, hii imekuja nyuma, lakini sasa ikaambiwa hakuna nasikhi, kaida itakwenda vipi? Lakini pia na dalili nyingine wao wanasema kwamba kuna kaida inasema an-nakiratul waqi'atu fi siyaqi an-nafi, fi siyaqi an-nafi ta'umu. Hapa kuna nakira kama ulivyoiona kwa wanajua nahwu, wanasema la far'a wala la atira, ile yajue la far'a wala atira. Hii ni nakira imekuja baada ya nafi, kwamba hapa hakuna aina yoyote ya fara', hakuna sunna wala mustahab, ili mradi imefutwa moja kwa moja. Kwamba hawa waliosema kuwa hadithi hii ya kwanza hukumu ya atira ni mansukhi wametegemea kaida hii, lakini hawa wanaopinga wanasema hapana, hapa kaida ya jamu baina hadithaini imekeukwa. Ilikuwa kwanza ipatikane tarehe. Kwa hiyo masala haya yakawa ni khilafia tangu siku hizo mpaka leo. Ukirudi katika sherehe za hadithi, nafikiri masala haya toka ni mageni kwetu mara nyingi, kwa sababu hata vitabu tulivyosoma nyuma, kwa wale ambao wanafuatilia vitabu vyetu, tumesoma Umdatul Qari, tukasoma Bulughul Maram, hatujaona masala kama haya. Masala haya kati ya Al-Majd bin Taymiyyah katika Muntaqa al-Akhbar. Ndio maana kikaonekana kitabu hichi ni kitabu muhimu kikubwa, ndio maana sisi tukapigia mbinu katika mitandao kwamba kitabu kisomwe, kwa sababu kina masaili mengi ambayo hayakupitiwa katika vitabu vingine tulivyozoea kusoma. Na ndio maana huko katika nchi za wenzetu kitabu hiki husomwa katika jamiat. Naam. Sasa khilafu ikaendelea. Kwa hiyo ukienda katika waliokuja nyuma kama mwenye Nail Autar al-Imam Shawkani rahmatullah alayhi, utamuona naunga mkono kauli ya Imam Shafi rahmatullah, anasema yatakiwa ipatikane kwanza dalili ya tarikhi kwamba hii hadithi ya Abu Huraira imekuja nyuma, inao uwezo wa kufuta hadithi za mbele, lakini iko wapi naskhi? Anasema mwenye Nail Autar hakuna naskhi, kwa maana kwamba anakubaliana kwamba bado masala ngali mustahab. Lakini wengine waliokwenda na jamhuri, kama sherehe tuliipata punde ya Sheikh Al-Fauzani, naye akaendelea akasema kwa mujibu wa jamhuri masala haya ni mansukh, kwa hiyo hakuna atira wala fara. Khilafu inaendelea, na ukirejea fatwa za wanazuoni wa Misri katika Katika Darul Ifta ya kwao utaona wao wanatilia nguvu kwamba hapana, hakuna naskhi hapa, kwa sababu unashika kaida ile ya kwamba naskhi inahitaji tarehe na tarehe hakuna. Lakini ukija fatwa za wanazuoni wa Saudia utakuta wao wanakwenda na jamhuri kwamba nini? Kwamba iko naskhi, hadithi hii imeshafutwa, na kinachowatilia nguvu wao ni hii ya kwamba annakiratul waqi'atu fi siyaqi nafi ta'ummu. Kwa hiyo wote wametegemea kaida, hawa wametegemea kaida ile ya kwamba kwanza itangulizwe aljamu baina alhadithaini, ikiwa haikuwezekana tuangalie na naskhi, na wengine wakatumia kaida hii tuliyoitaja hivi sasa. Masala imeendelea kuikhilafia mpaka hivi leo. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo sisi tunamaliza aljuzul awal, kitabu cha kwanza ambacho cha ibadati katika kitabu Muntaqa al-Akhbar ambacho tunakitangaza kwa nguvu sana, na tunataka mliohudhuria nyote mchukue ujumbe huu mkaambie watu pana umuhimu wa kufundishwa kitabu Muntaqa al-Akhbar. Haitoshi Bulughul Maram, kuna hadithi nyingine katika Bulughul Maram hamna, mpaka uende katika Fathul Bari, uende katika Sahih Bukhari, wapi, masafa marefu sana. Kitabu kisomwe na katika majalisi ya dini kitabu kitambulikane alichokitunga Al-Majd bin Taymiyyah Abdussalam rahmatullahi alayhi. Namshukuru Azza wa shanu kutupa uwezo sisi kumaliza kitabu hichi hivi leo katika mwezi 15, na tumechagua mwezi huu wa Shaabani na katika siku hii tukufu ya mwezi 15, kwa sababu jambo la kheri linafanywa katika siku hii ya kheri, katika mahala pa kheri, na wanaohudhuria ni nyinyi watu wa kheri. Dalili ya kuwa watu wa kheri, mmekubali kuacha majukumu yenu mkaja hapa, hamkuyadharau haya, mmekuja kuja kuyasikiliza. Nashukuru Azza shanu Allah subhanahu wa ta'ala kusaidia. Lakini tu tunasikitika kwamba tunahitimisha kitabu hiki, baadhi ya wenzetu wengine hawapo ambao nao tulianza nao mwanzo. Tulikuwa naye kijana akiitwa Said bin Mahmud, kijana mzuri tu, mujitahidi, mwenye asili ya Kisomali. Alianza na kusoma na sisi tokea wapi ukipata, tukaja naye hapa, lakini Allah alimkutari. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, ampe malipo yake kutokana na kuhudhuria kwake katika darasa hizi na mambo mengi aliyofanya katika kheri. Tulikuwa nao vile vile wenzetu walioondoka kama Abdurrahman, mzee Abdurrahman tulikuwa naye hapa, ambaye alikuwa akifuatilia darasa zangu mpaka msikiti Kipata akinifuata, kafariki katika kile kipindi cha corona. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema. Tunaye Haidar hapa. Hawa ni watu tulikuwa nao katika darasa zetu, lakini wametangulia. Lakini hatumlaumu Allah, kila mmoja Allah kamwandikia umri wake, na kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kamwekea malipo yake. Mpaka hapa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wallahu a'lam.
Duka ama taasisi inayoitwa Ibn Hazm Media Center, hawa wameandaa zawadi maalum kwa shekhe wetu Shekhe Abdallah Bawaziri ambaye ni mwendeshaji wa darasa hili. Wameandaa zawadi inayolingana na kazi yake. Namuomba Sheikh Jamal tafadhali uje huku uichukue zawadi ili umkabidhi Shekhe Abdallah Ndauga aweze kumkabidhi shekhe wetu, mwalimu wetu, mzee wetu, mlezi wetu Shekhe Abdallah Bawaziri. Na kinachotia fora ni kuona kwamba Allah ndio kachagua. Kutokana na uzito wa zawadi hii, Shekhe, nitakuomba wewe ndio utasema hii zawadi inaitwaje, mtunzi nani na kadhalika na kadhalika. Naam.
Lakini zawadi hii baki ni Sharh al-Muntaqa fi al-Ahkam al-Shar'iyya min kalami khair al-Bariyya. Hii ni sherhe ya kitabu hichi cha Al-Muntaqa. Hichi kinachosomeshwa hii ni sherehe yake. Kwa hiyo ni kitabu kizuri kweli kweli, manake kuna mambo mengi ndani yake humu. Yote haya yametolewa zawadi kwa shekhe ili shekhe aongezee mambo ya kukuleteni nyinyi hapa. Kwa hiyo ni sherehe ya Al-Muntaqa hii. Shekhe ni mzigo mzito kidogo, inshallah utaupokea inshallah. Allah akufanyie pesa inshallah.
Naam, hii ni zawadi maalum imetoka kwa wapenzi wa ilmu ambao pia ni wauzaji wa vitabu vya Kiislamu Ibn Hazm Media Center iliyokuwa hapo Kariakoo katika au jirani na msikiti wa Mtoro. Lakini si hivyo tu, wanafunzi wa darasa hili pia wameonyesha kujali kwa hali ya juu sana. Naam, hiki ni kitabu Imeandaliwa kwa maana zawadi hii imeandaliwa na wanafunzi wa darasa hili linaloongozwa na Sheikh Abdallah Bawaziri. Kwa hiyo kutokana na uzito wa yaliyomo katika vitabu hivi, kadhalika vile vile jukumu hili namuomba shekhe wetu mgeni rasmi Sheikh Abdallah Ndauga, yeye ndo atasema kitabu hichi kinaitwaje, kuna mijadala mingapi, mwisho wa siku amkabidhi mgeni wetu shekhe wetu Sheikh Abdallah Bawaziri.
Shekhe, zawadi ya pili ni kitabu cha Sharh Sahihi Muslim. Hii ni sharhi ya Sahihi Muslim inayoitwa Al-Kawkab Al-Wahhaj wa Rawd Al-Bahhaj fi Sharh Sahihi Muslim Ibn Al-Hajjaj. Kwa hiyo ni kitabu cha pili baada ya Sahihi al-Bukhari, tunafahamu Sahihi Muslim. Sasa hii ni sherehe yake ambaye shekhe vile vile anatunukiwa ili aongeze nguvu za kuturejeshea na kuturudishia sisi katika hadhara za katika kama hadhara za namna hii. Shekhe, jazakallahu khaira, vijana na kuongezea nguvu ya shughuli ili warudishie. Jazakallahu khaira. Hivi vitabu ni mijalada 27, 1, 2 mpaka 27. Ni kitabu hichi kimoja, hichi kitabu kimoja tu. 1, 2, 3 mpaka volume nasema 27.